Wajumbe wa Baraza la Usalama la Israel wameonywa kuwa Iran na Hezbollah huenda wakajaribu kuwaua maafisa wakuu wa usalama wa Israel, kwa mujibu wa ripoti ya tovuti ya habari ya Ynet ya Israel. Walengwa wanaweza kujumuisha mawaziri wa Israel, wabunge, maafisa wa sasa au wa zamani wa jeshi au maafisa wa ujasusi, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Shirika la ujasusi la Israel Shin Bet limewekwa katika hali ya tahadhari kutokana na tishio hilo, imesema Ynet. Onyo hilo linakuja wakati Israel ikijitayarisha kwa shambulio linalotarajiwa kutoka kwa Iran na washirika wake ambao wameahidi kulipiza kisasi kwa mauaji ya Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hamas huko Tehran mnamo Julai 31. Kwa upande mwingine, Hezbollah imesema imewashambulia wanajeshi wa Israel kaskazini mwa nchi hiyo. Kundi hilo la Lebanon limesema kupitia Telegram kuwa limewashambulia wanajeshi wa Israel katika kituo cha kijeshi cha Birkat Risha kwa silaha zilizoelekezwa. Limeongeza kuwa liliwalenga moja kwa moja na kusababisha majeruhi waliothibitishwa. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, amesema Israel inatarajia Uingereza na Ufaransa kujiunga nayo kuishambulia Iran iwapo Tehran itatekeleza shambulio lake la kulipiza kisasi. Katz alitoa ujumbe huo moja kwa moja wakati wa mkutano na waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Stephanie Sejourne na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy ambao wameitembelea Israel, kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Ikiwa Iran itashambulia, tunatarajia muungano kujiunga na Israel, sio tu kujihami bali kushambulia shabaha muhimu ndani ya Iran, Katz aliwaambia wenzake wa Ufaransa na Uingereza. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.